Habari watazamaji wa Mulap Farm na wale ambao wameweza kutusubscribe katika channel yetu ya Mulap Farm, tunawashukuru sana. Kwa wale ambao ni wapya, karibuni sana katika channel yetu ya Mulap Farm. Sisi ni Mulap Farm. Shamba lipo mkoa wa Pwani, tupo wilaya ya Kibaha, kata ya Boko Mnemela, kijiji kinaitwa Mkalambati. So kwa leo tunawaelekeza au tunaonesha ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. In English tunasema dairy farming. Hili ni banda ambalo tumeliandaa, lipo katika ujenzi, ambao tunataka kwa hapo chini tunavyoonyesha, hata tuweke ng'ombe wa maziwa. Hii ndio itakuwa ni banda lao la ng'ombe wa maziwa. Kwa hiyo tunataka tuzungumzie ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Kama wewe ni mpya unataka kuanza kufuga ng'ombe maziwa au unatarajia kufuga ng'ombe wa maziwa, tunataka kueleza jinsi gani ya kuanza mradi wa ng'ombe wa maziwa au jinsi ya kujiandaa ili uweze kuanza vizuri kwenye ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Kwanza inabidi uwe na banda. Banda utalijenga kutokana na uwezo wako wa kifedha, utalijenga kutokana na mahali ulipo, ulinzi ukoje katika hilo eneo na ni sehemu gani katika shamba lako utaona ni sehemu sahihi kuweka banda la ng'ombe. Lisiwe limejificha sana, liwe sehemu ambayo utaweza kuliona kwa urahisi, sehemu ambayo linafikika kwa urahisi, hata kama kutokana na changamoto unaweza ukafika kwa haraka. Pia banda la ng'ombe liwe na hewa ya kutosha, liwe na uwazi wa kutosha, liwe pana la kutosha, ng'ombe apate sehemu ya kula, sehemu ya kupumzika, kwa sababu watakuwa ni zero grazing. Kwa hiyo hicho ni cha msingi, ni cha kwanza. Tujiandae kwa banda. Cha pili, lazima tujiandae kwa chakula. Kwa kabla tujaleta ng'ombe, tunajiandaa kwa chakula. Chakula namaanisha ni majani. Chakula cha ng'ombe tunafahamu ni majani. Na majani yapo ya aina tofauti tofauti kutokana na virutubisho majani ambavyo vinabeba. Kwa hiyo majani ya kwanza naweza kuzungumzia inaitwa Super Napier. Super Napier ni hilo jani unaliona hapo. Super Napier limetokana na jani la tunasema giant grass na ikachanganywa na jani la tunaita kama ni nini hizi millet grass, and then ikatokea Super Napier. Ni jani ambalo limetengenezwa na wataalamu kutoka nje inavyosemekana, na sisi tumeweza kufanya research, ndio maana tunaelezea hivyo. Kwa hilo jani linaitwa ni Super Napier, ni hybrid, ni jani ambalo limeboreshwa. Kwa hiyo limeboreshwa kwa sababu walikuwa wanatafuta jani ambalo litakuwa na virutubisho vya protini kubwa, vitaweza kukua kwa spidi kubwa, kwa haraka, na litaweza kutoa tija katika mfugaji. Kwa hiyo jani la Super Napier ni kwa duniani jani ambalo linakuwa haraka ni Super Napier. Kwa haraka linatengeneza majani yake kwa muda mfupi. Ndani ya siku 45 unalivuna. Kwa mpando wa kwanza unachukua siku 60 mpaka, yes, siku 60 unaanza kuvuna. And then ukija kukata mara ya pili ni siku 30 mpaka siku 45. Kuanzia hapo ni siku 30 mpaka siku 45 kwa mkato wa pili. Kwa mkato wa kwanza ndio unachukua muda mrefu kwa ajili ya, tunajua sisi wakulima, lazima zao likamate chini vizuri, roots litengeneze shina vizuri, kwa hiyo itachukua muda kidogo liweze kutengeneza msitu. Kwa tabia yake inakuwa linatengeneza msitu, shina moja linatengeneza msitu mkubwa, lina produce au linatengeneza majani mengi kwa sehemu ndogo, ndio Super Napier. And then kuna majani ya Super Napier pia ina asilimia 18 ya protein kwa mnyama, ina energy ambayo ipo kama mua. Yale maji yanakuwa ni matamu, kwa hiyo inakuwa ni palatable, inakuwa ni tamu kwa mnyama kula. Kwa ng'ombe wako unaona wanakuwa wanakula jani ambalo ni tamu, linatengeneza kama sukari. Kwa hiyo tayari wanapata energy pia. Alafu kuna majani ambayo yanaitwa lucerne au alfalfa, ni majani ambayo inabidi uyaandae au uyapande. Hayo ni majani tuseme duniani yanatumika Kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu ya protini yake ni kubwa. Tuseme the highest protein grass, ni jani ambalo lina protini kubwa sana kuliko hata Super Napier. Lakini kwa Super Napier kwa ajili ya uzalishaji wake ni mkubwa sana. Kwa hiyo katika eka moja Super Napier unatazamia ndani ya mwaka mzima unaweza ukavuna hata tani 200 ndani ya eka moja. Kwa unaona sehemu ndogo unaweza ukatengeneza kitu kikubwa sana, ukafuga wanyama wengi kama ng'ombe. Unataka kufuga ng'ombe wa maziwa, katika hii topic tunazungumzia ni ng'ombe wa maziwa. Kwa kama una eneo ambalo sio kubwa sana, na shauri panda eka moja, panda majani ya Super Napier, huku ukitazamia kuja kufuga ng'ombe wa maziwa katika zero grazing. Zero grazing it pays. Hapo ndo kuna hela. Na tutakuja kutengeneza video nyingine tutaelezea manufaa zero grazing, tutaelezea kuhusu ng'ombe na kila kitu. Lakini kwa video hii tuandae watu kwanza wajue namna ya kuandaa kufuga ng'ombe. Kitu gani inahitajika kabla hujaleta ng'ombe shambani kwako. Uwe na majani. Majani ya lucerne au naita alfalfa yana protini kubwa sana, 21% protein. Crude protein yake ni kubwa sana. Na majani haya pia na yenyewe yanakuwa kwa haraka kama Super Napier, lakini yenyewe sio marefu kama Super Napier. Ni majani ya size ya kati kabisa, yanafika hapa kwenye tuseme mguu wako, ndio unakuwa unayakata. And then kuna majani yanaitwa Chloris gayana. Chloris gayana ni majani ambayo pia yanatumika sana sana kwa ng'ombe wa maziwa, ng'ombe kunenepesha, na yenyewe yanakuwa kwa haraka sana, na jinsi yalivyo yanafanania sana na majani yale ambayo yako barabarani. Ukitembea kwa barabara kama unaenda mikoani, kuna majani unaona barabarani hivi, ni sio marefu sana kama Super Napier, lakini yanafunga kama msitu hivi, alafu yana majani mapana mapana, mfano hule. Lakini yale sio Chloris gayana, kwa sababu Chloris gayana ambayo naizungumzia mimi ni ambayo iko improved. So, unajua sasa hivi ni vitu vingi vimekuwa improved ili watu waweze kupata matokeo ya haraka, wapate faida ya kutosha na waweze kupata maziwa mengi na nyama nyingi. Kwa wataalamu wanaongeza kiwango cha uzalishaji wa protini ndani ya mimea. Ndio maana tunaita hizi mimea ni hybrid mimea. Ni mimea ambayo imekuwa enhanced, imeongezewa, imechochewa katika ukuaji wao, katika ubora wao ndani ya mmea, si ndio? And then jani lingine ambalo unaweza ukawa nayo Brachiaria. Brachiaria unaweza pia ukanunua ukatafuta Brachiaria grass. Ni nzuri sana ni nzuri sana sana kwa wanyama wa maziwa na kunenepesha pia. Sorry. Kutoka hapo lazima tuwe na maji ya utoshelevu. Kuna majani mengine ambayo kadri unavyozidi kuendelea utaendelea ku search. Kuna sugar grass na pia ni majani mazuri sana kwenye kuandaa kwa ajili ya maziwa au kwa ajili ya kunenepesha, sugar grass pia. So tuje katika pointi ya tatu. Pointi ya tatu ni maji. Lazima shamba liwe na maji ya uhakika, maji ya kutosha. Unajua ng'ombe wa maziwa ili atoe maziwa anahitaji maji ya kutosha, maji masafi, maji ambayo unakunywa wewe na ng'ombe naye anatakiwa anywe hayo maji. Maji yasiyo ya kukatika. Kama utakuwa utengeneze uchimbe kisima, chimba kisima. Kama utanunua matanki makubwa uhifadhi maji, hifadhi maji. Lakini ni muhimu sana kuandaa mfumo wa maji, na maji lazima katika banda la ng'ombe ambao utakuwa nalo pawe na maji ya kutosha ambayo hayaishi. Sawa, eh? Ni muhimu sana sana sana. Kwa maji ni uhai wa wanyama na shamba lako. Ili mimea yako pia ikue inahitaji maji. Ili wanyama wako wawe salama, wawe hai, wakuzalishie inavyotakiwa wazalishe, wanahitaji maji. Pia utahitaji wafanyakazi. Wafanyakazi utawahitaji kama ni mmoja wawili, kutegemea na ukubwa wa wanyama au ng'ombe ambao unataka uwe nao. Hii ndio inaitwa lucerne au alfalfa, hilo jani hapo unavyoliona. Kwa wafanyakazi lazima ujengee nyumba ya wafanyakazi, chumba kimoja wanaweza kukaa hata wafanyakazi wawili, unaweza kuweka kwa double decker wakakaa wafanyakazi wawili hata watatu hata wanne, kutegemea na ukubwa wa chumba ulichokijenga na matokeo au nia ya wewe kuanzisha mradi huo. Pia lazima uwe na daktari. Daktari uwe unajua utampata wapi daktari endapo utapoanza mradi wako. Je, kuna madaktari ambao wanapatikana katika eneo ambalo wewe unataka kuanzisha mradi?
Na madaktari kumbuka, sometimes hawa reliable. Kwa lazima utengeneze network, lazima utengeneze mfumo mzuri au mahusiano mazuri na madaktari wa wilaya, madaktari wa mikoa, madaktari wa vijiji, yaani utengeneze mfumo mzuri, uwe na zaidi ya daktari mmoja kwenye namba yako ya simu, sababu mambo ni mengi katika biashara au katika ufugaji. Alafu cha mwisho ndo tunajua katika ng'ombe. Ng'ombe sasa ndo tuchague, tunataka ng'ombe aina gani? Ng'ombe wako wa aina nyingi nyingi, tofauti tofauti kutokana na ubora wao maziwa. Kuna ng'ombe ambao wana maziwa mepesi, kuna ng'ombe ambao wana maziwa ambayo yana mafuta mengi. Kwa hiyo inategemea na wewe unahitaji kutengeneza product gani au zao gani la maziwa katika ng'ombe ambao utataka uwe nao. Kwa hiyo jamani, nashukuru sana. Naomba usubscribe channel yetu kama wewe ni mpya. Na haya ndio majani yetu ya Super Napier, ya sorry, ya Lucerne au Alfa Alfa ambayo tulikuwa tunazungumzia. Yakitoa majani maua kama hivyo unavyoona, inamaanisha hayo majani yako tayari kuvunwa. Hiyo inamaanisha yako tayari kuvunwa. Ukishaona yametoa maua, hiyo ndio kiashiria cha kuvuna majani ya Alfa Alfa au Lucerne. Na ni makali sana haya majani, ni makali sana. Kwa hiyo yanapewa na ratio. Kilo moja unaweza kumpa kwa siku moja ng'ombe mmoja. Kuna utaratibu mwingi, yeah. Na majani, chakula ambacho kinatumika sana, tunatumia chakula kinaitwa silage au hay, aina mbili. Silage ni majani ya kuvundika. Hiyo ni majani ya viazi, unaona hapo ni majani ya viazi. Pia yatasaidia kwenye kuboost ng'ombe wetu. Yes, kuna majani ya silage, aina ya silage ni aina ya kuvundika majani yakae kwa muda mrefu na mnyama aweze kula. Yaani ni namna ya kupreserve and then kufanya hay ni majani ya kukausha. Ni aina ya majani ambayo yanakaushwa na yanawekwa sehemu, yanahifadhiwa kwa ajili ya kuwapa wanyama wetu wale kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni namna mbili ambazo zinatumika duniani kuhifadhi majani. So tunashukuru jamani, na naomba kama ni mpya, please subscribe channel yetu, please like the video, share the video